Habari za leo, karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic. Naitwa Dr. Jimmy. Leo tutaongelea namna ya kupunguza tumbo la chini. Tumbo la chini wengi wanafahamu na tuweze kufahamu hakuna kitu kigumu kama kupunguza tumbo la chini. Kwa nini ni ngumu? Kwa sababu upunguaji wake unahusisha homoni, unahusisha gesi, unahusisha uzito wa chakula, lakini misuli ya chini ya tumbo. Sasa leo nitakuletea njia 7 ambazo zitakufanya uweze kupunguza tumbo la chini haraka zaidi. Kama ni mara ya kwanza, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Kama una changamoto yote ya kiafya, basi JWS Herbal Clinic ni zaidi ya suluhisho. Tumewasaidia watu wengi kuondokana na changamoto zao za kiafya. Wewe ndio uliyebaki, tuambie hapo chini kwenye comment ni changamoto gani inayokutesa ili tuweze kukusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Kitu namba moja kwanza cha kufanya, kitu namba moja cha kwanza, ondoa kwanza gesi na kuvimba. Watu wengi wamekuwa na changamoto ya gesi, wamekuwa changamoto ya kuvimba moja kwa moja. Sasa wengi wanadhani na mafuta, kumbe ni bloating, mtu amevimbiwa au ana changamoto ya gesi. Ndio maana tumekuwa tukiwaambieni kwamba hakikisha unapunguza maziwa, unapunguza soda, unapunguza miogo, unapunguza maharage, chipsi na zile juisi za viwandani, na uongeze vitu kama tangawizi, sawa, chai ya minti mnaita mnanaa, maji mengi. Hapo tumbo lako la chini litapungua ndani ya siku chache. Hicho ndo cha kwanza kabisa. Wengi wamekuwa mkituambia tumbo la chini inakuwa changamoto kutoka. Je, umepata miongozo? Kwa sababu tumbo la chini linatuchanganya, inaweza ikawa gesi, inaweza ikawa bloating, moja ya gesi au kuvimbiwa, bloating jamani, kuvimbiwa inaweza ikawa inakupa shida. Lakini pia namba mbili, hakikisha ni strength ambayo tunasema ni strength training ya lower abs. Strength training ni ile kwa mfano unaweza ukawa unalala chali alafu unainua ile miguu, unalala chali unainua miguu. Nitaweza kuonesha hichi kitu kwenye video ambayo ipo. Lakini pia unaweza kuwa unapiga push up, unapiga push up zile katatumbo moja kwa moja. Sasa wanawake wengi, moja ya kosa ambalo wanalifanya, wengi wanafanya cardio peke yake. Sasa cardio tumbo la chini haliwezi kuondoka kwa sababu unachohitaji, tunahitaji misuli imara. Misuli imara ndio hiyo ambayo inaweza ikatuondolea nini? Ikatuondolea mafuta. Misuli imara ndio hiyo inaweza ikabsorb mafuta chini ya kitovu haraka zaidi. Lakini pia kula protini kwenye kila mlo. Protini jamani hupunguza homoni za njaa na huongeza misuli ya tumbo. Ndio maana mara nyingi tumekuwa tukiwaambieni hakikisha nyama ya kuku, samaki, lakini pia mayai ya kienyeji yaliyochemshwa usikaange. Wengi mmekuwa mkikaanga, usikaange, chemsha tu. Ndio maana pia kuna miaka ya nyuma tulikuta story moja kwa wale ambao wafuatilia soka, tulikuta story moja mtu anasema kwamba wachezaji wetu walienda huko mbele wakapewa kuku mzima mle amalize ndo aweze kupata nafasi. Lakini huyo mtu bahati nzuri hakuweza kupata nafasi kwa sababu alishindwa kula kuku. Kwa hiyo wanachokuwa wanatafuta ni nini? Wanatafuta uwezo wa mwili wako kuweza, misuli yako kuweza kutumia mafuta, kwa sababu yale mafuta ndo mwisho wa siku unakuja kupata energy. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini wanasema vile? Ni kwa sababu tunachohitaji ni uwezo wa kuongeza misuli. Ndio maana hata wachezaji wenzetu huwa wanakuwa na nguvu zaidi kwa sababu misuli yao iko imara zaidi, wanakula protini ya kutosha ambayo pia inafanya misuli yao iweze kuwa imara moja kwa moja. Kwa hiyo ni rahisi sana kabisa kuweza kupunguza mafuta. Lakini pia punguza wanga usiku. Usiku wewe kila siku ni wali, kila siku ni ugali. Punguza vyakula vyote vya wanga usiku, punguza chapati usiku. Vile vyakula vyote vya wanga ni hatari kwa afya yako. Unachotakiwa kufanya, hakikisha unapunguza wanga. Ikifika usiku, kula kabla ya saa 1 jioni. Lakini pia kunywa mboga mboga, matunda, supu vile, yogurt ambayo tunasema na uji wa ulezi ni mzuri sana, utakuwa umejitengenezea mazingira ya kuweza kuondokana changamoto hiyo. Lakini pia usiku hakikisha unakula kabla ya saa 2. Kabla ya saa 2 usiku hakikisha unakula. Wengi wanakula baada ya saa 2. Ukila baada ya saa 2 na ukalala, chakula chote ulichokula kinageuka kuwa mafuta, ambayo hiyo ni hatari kwa afya yako. Sasa ndugu yangu, kama huko hapo, basi hakikisha Hakikisha unafanya hivyo vitu jioni, itakusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Lakini pia detoxification ya ini mara mbili kwa wiki. Detoxification ya ini, tunasema ini unakuta ina mafuta mengi, tunaita ni fatty liver. Ni moja changamoto inayofanya watu wengi washindwe kupungua, unakuta ana mafuta kwenye ini na hakuna kazi ngumu ya kama kutoa mafuta kwenye ini. Ndio maana inabidi ufanye detoxification rahisi, yale ya maji ya uvuguvugu, ndimu, lakini pia plus kijiko cha tangawizi, basi tumbo la chini huwa linaanza kushuka haraka. Namba 6, simamia stress na usingizi. Simamia stress na usingizi. Homoni ya cortisol ikipanda moja kwa moja huwa inageuka na kuwepo mafuta mengi sana chini ya kitovu. Ndio maana wengi tumekuwa tukiambieni kwamba hakikisha unadhibiti kitu kinaitwa msongo wa mawazo. Dhibiti stress ni hatari kwa afya yako. Ukiweza kudhibiti stress ni namna rahisi sana ya kuweza kuondokana na kitambi. Watu wanasema unatembea tumbo liko mbele. Lakini pia usile kiasi kikubwa kwa mara moja, kula milo midogo midogo. Lakini pia milo unayokula, unakula milo gani? Hakikisha unakula milo midogo midogo, itakusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Milo 3 mpaka 4 kwa siku ni njia mojawapo ambayo itakusaidia kuondokana na changamoto hiyo moja kwa moja. Lakini pia hapa nitakutajia vyakula ambavyo vinapunguza tumbo la chini. Ya kwanza papai, ya pili ndimu, ya tatu tunasema karanga, lakini pia unaweza ukatumia spinach na chia seeds na supu ya mboga usiku, itakusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kupatia channel yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Tuambie hapo chini kama utakuwa na changamoto, tuelekeze. Na kama unataka mpango wa siku 7, tumeshaandaa mpango wa siku 7 wa kuweza kupunguza tumbo la chini. Utapata chakula, utapata dawa, lakini pia utapata mazoezi. Hapa kama unahitaji hiyo program, niandikie hapo chini kwenye comment, niandikie neno chini na mimi nitaweza kukupa msaada. Karibu na Mungu akubariki.